Niliwahi kusikia kuwa CABBY haongei vizuri na Zamaradi. Are you guys, what's up?
Ah, there is nothing that is what's up kwa sababu ninaheshimu mahusiano yake mapya, sitaki kufukua makaburi ambayo maybe unaweza kukuta yeye akamfanya yeye asiwe comfortable au mtu wake aliyekuwa naye sasa hivi akawa hayuko comfortable. Mimi am single na I'm very attached na kilichotokea kwa mzee. Kwa hiyo mimi kama mimi
Nandy mkoje sasa hivi?
Umeulizaje vile kakangu?
Ladies and gentlemen, this is Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nicky Toze. Bana, leo ni siku nyingine nzuri kabisa na leo tumepata nafasi ya kukutana na mwanadada anajulikana kwa jina la CABBY. Sasa kama ulikuwa haumfahamu, acha nikudokezee kidogo. Mwanadada huyo aliwahi kuwa au niseme okay, nikisema aliwahi kuwa ni vizuri zaidi. Ni mama watoto wa aliyekuwa kiongozi naweza nikasema wa Clouds au THT kwa ujumla, marehemu Ruge Mutahaba. Sasa kuna story nyingi ambazo tunazo, utapiga naye story na nadhani atajibu maswali ambayo ninayo muda huu hapa. Dada, mambo vipi?
Safi, mambo.
You good kabisa?
I'm good, you good?
I'm good, umependeza.
Thank you so much.
By the way, siku hizi wadada naona mnatokea nyusi hizo, nyusi hizo. Kwa nini nyusi? Hamjiamini au ni vipi?
Ah, no, unajua mimi ni mtu ambaye na pia katika sehemu mbalimbali mbalimbali. Kwa hiyo kama hapa najua nipo hapa kwa ajili ya usanii na sio kazi zangu zingine. Kwa hiyo nikiwa ofisini utanikuta niko very very official kwa ajili ya kazi zangu zingine. Lakini ukinikuta niko kwenye masuala ya burudani na entertainment, so you have to go with the flow kwamba yeah, you look like that. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ilibidi ukitaka uwe msanii lazima uweke vitu hivyo, kope za bandia, makeup na nini.
Maana ya usanii ni kwamba unafanya kitu cha tofauti ambacho mtu mwingine akiona anaweza akasema yes, okay. Kwa mfano kama mimi, watu wengi washazoea kuniona niko natural. Mimi napenda sana kuwa natural kwa sababu kwanza mimi najiita melanin queen. Yeah, melanin stallion queen. Kwa hiyo mbali ya kupenda tu kuwa natural, napenda kubuni na kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo kama leo niko kisanii zaidi, kwa hiyo I decided kufanya kitu cha kitofauti. Sio lazima uweke kope, sio lazima ufanye makeup, lakini ukiwa kama msanii unatakiwa ujitofautishe na mtu ambaye yuko kawaida. Na ndio maana msanii anaangaliwa kwa mambo mengi kama kioo cha jamii, kafanya nini. Yeah, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ukiwa msanii maanake you need to do art either kwenye mwili wako, either kwenye chochote kile. Yeah, usanii ni ubunifu, usanii ni art. Kwa hiyo yeah, it's a little bit of art.
Okay, by the way, kwa Watanzania ambao hawakufahamu vizuri kupitia labda muziki na issue kama hizo, nataka wape ka intro kafupi sana kwa sababu najua ulikuwepo THT na wakati nafungua intro nilisema kuwa wewe pia ni mzazi wa Ruge Mutahaba. Sasa nataka uwape ka intro kwa wale ambao hawakufahamu labda.
Okay. Mimi naitwa Beatrice Felix Mbwiga na pia jina langu ambalo nilibatizwa niseme. Maana mzazi unaweza ukampa mtoto wako jina lakini unabidi umpeleke kanisani labda akabatizwe. Kwa hiyo mimi naitwa Beatrice Felix Mbwiga lakini jina langu ambalo nilibatizwa rasmi na mzee mwenyewe, nikisema mzee namaanisha la marehemu Ruge Mutahaba, na kubatiza jina lako la kazi litakuwa CABBY, na akautangazia umma wa wana THT waliokuwepo pale. Kwa from that day akasema kuanzia leo wewe sitaki uitwe Beatrice ndani ya hili jengo na hata nje ya jengo, Beatrice kwenu kwa mama yako, ila kuanzia leo wewe utaitwa CABBY. Kwa hiyo yeah, from there nikaanza kuitwa CABBY. Kwa hiyo CABBY Nedvarda, unaweza kukaa na mimi sehemu ukashangaa mtu kaita Nedvarda au Nevada. Hata ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii utakuta pale nimeandika CABBY Nedvarda. Kwa hiyo yeah, Beatrice, jina langu la kazi ni CABBY Nedvarda. Na mbali na hivyo kama ulivyosema, mimi nilikuwa niko THT muda mrefu sana, lakini baada also pia kupata mtoto na nyumbani kwangu pia nina ofisi ya kufanya kazi mbalimbali, projects mbalimbali. Kwa hiyo ikawa mzee kuna muda hakuwa akiona kwamba kama ni lazima sana kuja labda THT Clouds kila wakati. Kwa kuna projects zingine zilikuwa tu labda bwana CABBY kuna project hii na hii bwana fanya, au kuna matangazo haya na haya.
Hivyo. So I did that. Au labda kuna kampuni nyingine lakini imemtaka yeye afanye kitu fulani, kwa hiyo anamtuma representative wake, labda CABBY go somewhere kafanya hivyo. Kwa hiyo after kuwa tu na mtoto nikaanza kumwambia I think now unajua kama tuna mtoto, kwa hiyo we need, wewe huwezi kuwa busy, mimi siwezi kuwa busy, kwa sababu zamani ukirudi nyuma kidogo alipokuwa yeye ndipo nilipokuwa, kwa sababu sometime I used to manage his personal business sometimes. So yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Sijui nimejibu ama nimeongea vitu gani?
Okay, ulichongea ni sahihi. Sasa nataka uniambie ulivyokuwa THT na wewe ulikuwa unaimba na mahusiano yenu na Ruge Mutahaba yalianzia hapo au ilikuwaje?
Of course, yalianzia hapo. Nadhani yalianzia hapo, japokuwa yalianzia nje ya jengo la THT. Lakini yalianzia katika kipindi hiko, lakini katika kipindi ambacho alishaanza kunihusisha kwenye kazi za nje zaidi. Yaani yes, nilikuwa THT, lakini kwa mfano labda sometime kuna project Dodoma, CABBY tusafiri, kuna project Dodoma. CABBY tusafiri, labda kuna project labda ya waziri fulani Mtwara. CABBY tuende labda sijui labda Bukoba kuna project sijui ya kitu fulani kitu fulani kitu fulani kitu fulani. Yani so yani we used to hivyo to go different places kufanya kazi. Kuna kwa tukajikuta sometime I don't know, sometime I used to huko when he was alive I used to be the closest person, unajua, ambaye 24/7 nilikuwa niko naye. Hata kuna muda kama labda akiwa Clouds anaweza kwambia CABBY njoo Clouds, unajua zile. Kwa hiyo unajikuta unaenda pale, hata kama sometimes unajiuliza Clouds umekuja kufanya nini, kuna kazi gani? Kwa hiyo hivyo tu. So sasa kwa muda mrefu almost 10 years, I know him for 10 years, you know that. Kwa hiyo sometimes ule ukaribu sana wenyewe ukizidi, alafu muda wote tuna focus tu kazi, focus kazi. Kwa sometimes ni binadamu. So
Mtoto wako mpaka sasa hivi ana umri gani? Ana miaka mingapi?
my son now he is 4 years old, but yuko kwenye ana kama 1 month and a half atimize mitano. October 1st anatimiza mitano. Nilimzaa tarehe 1 mwezi wa 10. Tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa tarehe 1 mwezi wa 10 this time anatimiza 1 year. Yes.
Niliwahi kusikia kuwa CABBY haongei vizuri na Zamaradi. Are you guys what's up?
There is nothing that is what's up, kwa sababu Zamaradi kwa sasa hivi kwanza sio mke mwenzangu, cha kwanza. Kwa sababu wewe mwenzangu kashaolewa na ndoa yake nzuri tu na mtu wake ambaye she's very happy hivyo. Na enzi za ambazo nyinyi mlisikia, maybe labda mlisikia kuna kitu, na sisi kama binadamu, unajua binadamu unajua ana limitation zake. Umesikia? Kwa mfano kama mimi labda nilikuwa na mzee muda mrefu sana, unajua? Lakini labda akiwa kwangu kuna vitu anakuambia, labda akienda kule kuna vitu anakuambia. Kwa unajikuta, alafu dunia yetu ilikuwa ni ile ile, unajua? Mimi niko THT lakini nilikuwa na pia sometime na kazi na najikuta naingia Clouds. Umeelewa? Au kuna kazi project kuna kazi labda project za Clouds unajua tunazifanya. Umeelewa? Na yeye Zama ni mtu ambaye yuko pale. Umeelewa? Sometime na yeye labda kuna kitu anataka vifaa vya production, anatakiwa aje labda THT achukue afanye, you understand? Kwa hata marafiki zetu, watu ambao tunakaa tunashinda, sometimes tunakaa quarantine tunakula ni wale wale. You understand? Kwa hiyo unajikuta mimi rafiki yangu huyu, huyu rafiki yake huyu, huyu. Yaani unajua ni watu wale wale. Kwa hiyo sometimes maneno yanazunguka pale pale. Kwa kama kuna kitu kinatokea, unajua? Ni rahisi labda huyu kujua kuna hichi kimefanyika, huyu kujua kuna hichi kinafanyika. Kwa hiyo mbali na hiyo, pia kama binadamu mtu ana limitations zake. Kuna mtu ukivumilia, kuna muda ukisikia kitu fulani, kwa hiyo unaweza kawa una react. Sisemi kama kuna vitu nilisikia kutoka kwake, lakini kuna vitu ambavyo vili happen tu. Wananchi, yani there was nothing, yani hata sikutegemea kwamba hiyo kitu itatokea, ila ni wananchi, tuseme serikali ya Insta, walizusha jambo, jambo likawa kubwa duniani likaenda kama lilivyo zima zima. Kwa tukajikuta upande wa pili mwenzangu kule naye alireact, na mimi nikasema what is this coming from? So na mimi nikasema okay, so it's like this. Kwa hiyo bring it on. Kwa hiyo hivyo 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 hivyo. Kwa mwisho wa siku ni ujinga tu. Mimi ni mama, yeye ni mama, wote tuna watoto kutoka kwa mtu mmoja. Kwa hiyo unajikuta mabifu mabifu mwisho lini?
Nikurudishe nyuma kidogo kama hautojali. By that time nani ambaye alikuwa ameanza niseme kuwa na mahusiano na marehemu Ruge Mutahaba, ni wewe au ni yeye Zamaradi?
I don't know. Sijui. Moja kati ya vitu ambavyo navimiss. Unajua, so alikuwa sio kama mtu ambaye hakuwa mtu ambaye anafanya vitu for fun, unajua eh? Kuna vitu alikuwa anafanya kwa ajili na yeye pia ana enjoy na nini. Kwa upande wangu kitu ambacho naweza kukimiss. Unajua mimi hata kudrive ni yeye ndo alinifundisha eh? Tena kupitia gari lake, Benz yake. So sometime weekends we used to go to Masaki, we drive. Tunaingia zile rough road nini, anacheka like, "CABBY, hasa kwa wapi unapita huko? Huku yani wewe hivyo." Kuna sehemu nikiingia nikifika kwenye lami natetemeka, ni like, "CABBY, like serious, like serious." Yani we used to cruise, to drive sometime at night, sometime mchana, sometime weekend ana shughuli ya kufanya. Yani a lot, yani to travel with him a lot, yani kusafiri naye ya mkuu nani mtoto pia kuna muda labda mimi, unajua mtoto wa kike kununanuna kidogo, baby we are going somewhere, na nuna kidogo na ana drive na mbwagia mtoto pale kwa kumshtukiza wakati he's driving. So yeah, yani he's like for real. Pia his smile, I like the way ambavyo mi naweza nikawa nakosa, lakini kwa sababu yeye sio mtu wa magomvi gomvi, anasema nisamee, nisamee aishe. Unajua eh? Yani yeah, a lot. Yani alikuwa sio mtu wa hivyo. Hata sometimes kuna matatizo fulani yalitokea, kwa upande wangu ni react kwa sababu kuna watu wengine ndio walisababisha mimi nika react, lakini yeye kwa sababu hapendi matatizo anajikuta tu anaitikia itikia tu kila kitu, au kila mtu labda anaweza akasema kitu fulani akaitikia ilimradi watu wa muda huo wasiongee, umeelewa? Kwa hiyo katika kule kuitikia kuna watu wengine wakaichukulia very bad, wakaifanya ikawa big issue nini na nini. Kwa na mimi ikanifikia, alafu ukimuuliza yani it was a lot. Yani I don't know, I don't want to remember that side, I don't want to talk about that side, lakini kiukweli upande wangu kama binadamu 10 years mtakuwa tu mnachekeana kila siku. It's impossible. Kwa we have our ups, we have our downs, so mimi I only kaa here na kuremember his positivity, bas, positive side, kwa sababu ndo hata mtoto wangu akikua ataangalia hivyo. Mwanangu anafanya kama hadithi sasa hivi, hata ajui yani where is your dad, yani anakuambia hivyo. Au sometimes akicheza na wenzake unaona kabisa anashikilia bango, my dad is not here, my dad is A B C D F G. Lakini ukikaa naye usiku anaweza kuambia, kwa mama, kesho naenda kwa bibi, naenda pale bibi pale, mwambie baba kesho aniletee sijui 1 2 3 4 5, au baba niletee kitu fulani. So sometimes you think kwamba mtoto anaweza kuwa anaelewa, lakini sometimes you think kwamba anakurudisha pale kwenye kwa, yani tunaenda na mtoto tunarudi. Kwa hiyo inanifanya mimi najifunza ni namna gani nikae na mtoto, nitengeneze mazingira gani, au niongee naye nini, au tufanye vitu gani. Sijui kama unanielewa. So that it.
Okay, ni muda gani ulijua kuwa Zamaradi naye ni yupo na mahusiano na Ruge?
Alipopata mtoto wake wa kwanza. Yes, alipopata mtoto wake wa kwanza. Kwa sababu katika ni make it very clear, Zamaradi sio kama mimi ni mke mwenzangu, unajua eh? Zamaradi ni mwanamke tayari, ni mdada ambaye ana maisha yake sasa hivi, ameshaolewa na ana ndoa yake na ana mtu ambaye tayari ameshaona ni sahihi kwake. Kwa hiyo sio kama ni mtu ambaye labda ni mke mwenzangu au tuna hizo historia. Yaani ni kitu ambacho msichokijua. Mimi napenda kuheshimu sana mahusiano ya mtu, umeelewa? Na maisha yake binafsi. Unajua kama sasa hivi mzee hayupo, vitu ambavyo vilikuwa vinatuunganisha zamani makorokoro, lakini sasa hivi mimi na Zamaradi tunaunganishwa na watoto, tunaunganishwa na urafiki na vitu mbalimbali vizuri ambavyo mimi naweza nikafanya, wewe akafanya, tukasapotiana hapa na pale. Kwa hiyo mambo ya nyuma sana sidhani kama yanaweza yakaleta picha nzuri sasa hivi, kwa sababu ninaheshimu mahusiano yake mapya, sitaki kufukua makaburi ambayo maybe unaweza kukuta yeye akamfanya yeye asiwe comfortable au mtu wake aliyekuwa naye sasa hivi akawa hayuko comfortable. Mimi am single na I'm very attached na kilichotokea kwa mzee. Kwa hiyo mimi kama mimi na nitamuenzi mzee kwa jinsi ambavyo mimi naweza, kwa sababu mimi sina mtu, mtu yote hajanifunga. Only memories za mahusiano ambazo niko nazo ni memories tu za aliyekuwa mpenzi wangu, mzazi mwenzangu ambaye ndo huyo. Kwa hiyo mimi na Zamaradi sasa hivi kwa upande wangu nalinda sana heshima, nalinda sana kwamba yeye ana kaka na dada wa mtoto wangu. Nadhani hiko ndo kitu kikubwa na kizuri. Kwenye support nitamsupport, kwenye support nitakapohitaji mimi ananisupport, na mara nyingi Zamaradi mimi ananisupport. Yeah, he's my sister. I mean she's my sister and I'm her young sister. So tuko vizuri sana.
Sasa hivi mko karibu kama ambavyo mnasema, mawasiliano mnayo, mnaongea vizuri kama wazazi?
Yeah, more than ever. We are very good sana. Na namshukuru Mungu kwa hilo na I respect sana hicho kitu. Yeah.
By the way, kama ambavyo ulisema mara ya kwanza, serikali ya Insta ina mambo mengi sana sana. Stories ziko nyingi sana kwenye mitandao. Tuzungumzie suala la bidada tena Nandy. Nandy mkoje sasa hivi?
Umeulizaje vile kakangu?
Nandy mkoje? Mna mawasiliano, mnaongea?
Nani Nandy?
Nandy.
Kufanyaje? Kuongea? No, sijapata bado kitu cha kufanya labda niongee naye. Ila nikipata kitu cha kufanya kuongea naye, maybe nitaangalia kama tutaongea. Yes, lakini sijapata kitu ambacho cha kunifanya niongee naye. Labda kwa sababu sasa hivi mimi nimeamua kuingia rasmi kwenye mziki, maybe tunaweza tukaongea, lakini hivyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.